Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Dani Kaboma, Icon TV CEO. Naam, nachukua fursa hii kuwatakia Waislamu wote duniani all over the world Ramadhan Karim.
Kwa majina naitwa Kasim Hamisi Mitimingi, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Majengo Mapya kata ya Mabatini. Niko mahala hapa, lengo ni kutaka kukuelewesha historia ya hili jiwe. Hili jiwe liko hapa, lakini unavyoliona jinsi lilivyo, huo mwanya unaoonekana huo, zamani ulikuwa umejifunga kabisa kama hivi unavyoona haka kauku kadogo, lakini kuna mti ambao uliota kwa upande wa kule nyuma ambao machipukizi yake ni haya matawi unayoyaona haya. Kwa hiyo jinsi inavyokuja kukua, yanakuwa yanakuwa, ile mizizi inatanuka na jiwe linazidi kuachia. Kwa hiyo mwamba huu unavyouona hivyo, mwanya huo unatanuka tu, unatanuka. Sasa kwa mtindo huu, ina maana miaka inayokuja mbeleni, siku zinapozidi kwenda, iko siku linaweza likakatika na likaweza kuleta madhara huku chini, kwa sababu tayari kuna makazi ya watu huku chini. Kwa hiyo nimeona kwamba hili swala hili ili mjaribu kuliona walau tuone kama kuna namna yoyote ya kuweza kutusaidia, kwa sababu ni bora tiba, bora kinga kuliko tiba. Hali hii kabla haijaleta madhara ni lazima kwanza tutoe taarifa, isije ikatokea madhara alafu baadaye wanasema kwa nini hamkusema. Mimi binafsi naona niwaeleze ili kusudi angalau hili swala muweze kulipeleka panapohusika, ili waje waangalie ni namna gani wanatusaidia. Kuna taasisi fulani zilishawahi kupitapita kuangalia, lakini ni muda mrefu umeenda, hatujaona hatua zozote. Sasa na mimi nimeona kwamba hili swala jaribu kuliangalia, kwa sababu hili jiwe linazidi kutanuka, mizizi inaponenepa jiwe linatanuka linatanuka. Sasa kuna siku ya siku ikinyesha mvua kule juu utakuta maji yanaanza kuchirizika kutoka kwenye mianya hii, kwa maana ya kwamba sasa limeachia kwa ndani, hali ambayo inaweza kuleta madhara wakati wowote ule.
Sawa sawa, labda kama serikali ya mtaa, labda mlishawahi kuwatahadharisha wananchi wa mtaa huu wa maeneo haya kwamba jinsi jiwe lilivyo?
Kweli tulishawahi kuwatahadharisha, tulijaribu kuwaeleza hali halisi, lakini unavyojua ujenzi wa huku mlimani ni ujenzi holela. Mtu anakuambia kwamba hili jiwe ni la miaka mingi halitaweza kutoka, lakini huwezi kujua mambo ya Mungu. Na tunachukulia historia ya kule ng'ambo, kule Sinai, kuna jiwe liliwahi kuhama likaleta maafa. Sasa na sisi tulijaribu kuzungukia sana mpaka tumezunguka hapa hadi mtendaji ameshazunguka, mheshimiwa diwani amekuja, ameeleza, unaona. Lakini watu sasa kule kusikia na kuchukua hatua hamna, mpaka tatizo linapotokea ndo watu tena wanarudi tena kuanza kulalamika. Lakini taarifa hizi tulishawatahadharisha na watu walishaambiwa kwamba waondoke kwenye maeneo ambayo ni hatarishi, lakini sasa nani hakuna. Tunachokifanya ndo hatua hii unayoiona tunapiga kelele, ili kusudi nyinyi wa vyombo vya habari mjaribu kulipeleka mbele, huenda tunaweza tukapata msaada zaidi. Hizi ndo hatua ambazo tunachukua kupiga kelele. Hatuna uwezo wowote wa kusema tutachukua hatua tufanye nini hapa, lakini kupitia vyombo vya habari nyinyi mnaweza kutusaidia kupeleka huko mbele. Wapo wanaoweza kuona hili swala kwamba hili linatakiwa lifanyiwe nini kwa ajili ya kutusaidia sisi wananchi. Rai yangu ninaomba wananchi wao wasikifu, bora wangekaa mbali na maeneo tata kama haya, maana ni maeneo hatarishi. Ni bora wangepisha angalau wakakaa mbali na haya maeneo, sababu huwezi kujua ni muda gani linaweza likafyatuka hili jiwe, na likifyatuka hili ni shida, yani italeta maafa makubwa mno. Unaona sasa hii mizizi ilivyo, hii mizizi imeingia kwa ndani, kwa maana ya kwamba huo mti huo uliochipua huo mizizi yake ndio hiyo. Sasa jinsi inavyozidi kunenepa ndio linavyozidi kutanuka. Ukiangalia huku sasa liko hewani na mizizi mingine imeenda mpaka chini huku. Sasa hii ni hatari kwa baadaye, sababu huo mti huo huwa unatanuka, mizizi yake inatanuka. Sasa hali hii kwa miaka ya mbele ndo tunahofia kwamba sio kwamba lije litokee tatizo Alafu ndio tuanze tena kuanza kulalamika. Ni bora tuanze kuzungumza mapema kabla ya maana Waswahili wanasema majuto mjukuu. Tukikaa kimya baadaye yanaleta madhara, tunakuja kuonekana sasa ni watu wa ajabu. Sasa hili tunapiga kelele ili kusudi nyewe vyombo vya habari mtusaidie, mtupelekee huko, serikali nayo ikaone kwamba hili swala watatusaidiaje sisi wananchi. Maanake tunaishi katika mazingira hatarishi haya. Hili likiporomoka hili litaenda mpaka kanisa la Romani kule. Na hapa kuna nyumba za watu. Ina maana tayari ni madhara makubwa yatatokea. Sasa kabla haijatokea ndo tunapiga kelele hii.
Sawa sawa.
Yaani huu ndo uwezo wa hatua yetu sisi ya kupiga kelele kwamba tumechukua hatua kutoa taarifa hii kabla ya.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.